Mambo yanaendelea rafiki yangu bwana. Unafahamu utaratibu ambao unafanyika na klabu ya soka Yanga huu ambao unafanywa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba basi wanafanya maajabu makubwa sana katika siku yao ya kilele cha mwananchi ambayo itafanyika ama shughuli hiyo itafanyika tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2021. Klabu ya soka Yanga ina majukumu mengi sana ya kufanya tofauti na kutambulisha wachezaji kama ambavyo wenyewe walianza katika wiki ya mwananchi, na vilabu vingine wao vinafanya hivyo kabisa. Kwa mfano klabu ya soka Azam wenyewe wameahirisha. Kueleza kabisa Haji Manara bado anazidi kusambazwa sana na waandishi wengi wa habari, wachambuzi mbalimbali wa soka akiwa katika jezi hii. Picha imehaririwa. Sawa, hii ni ndoto pia tunasema hivi ambayo ameiota Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka pale Clouds FM pamoja na Clouds TV. Yeye kuna kitu ambacho amekiandika rafiki yangu, akiweka picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram akitueleza machache kuhusu Haji Manara bwana, si ndio? Haji Manara unaweza kumuita pia the Bugat. Yeye aisha kujiita pia kwamba semaji la dunia. Amezunguka katika nchi nyingi sana, akianzia kule Dubai, baadaye akaenda Morocco. Sasa hii ni ndoto ambayo ameiota Shaffih Dauda, na mpaka sasa hivi kwamba hajui kwamba itakuwaje au vipi. Yeye kwa mujibu wa ndoto yake ameandika hivi: ndoto yangu inaanzia Dubai alipokuwepo Haji Manara, kisha baadaye namuona yupo Morocco akizungumza na viongozi ambao siwaoni vyema, lakini punde baada ya kuwasili airport ama kwenye uwanja wa ndege anapokewa na shangwe kubwa na mashabiki wa Yanga. Haji anasema this is Yanga. Sawa, na Haji alikuwa anasema kabisa this is Simba wakati yupo Simba, lakini kwa mujibu wa ndoto ya Shaffih anasema kwamba this is Yanga. Ghafla nashtuka na ndoto inaishia hapo, acha nirudi tena kulala. Kwa wala Shaffih endelea kulala baada ya kupata hiyo ndoto. Ndoto imeishia hapo. Unatamani sana pengine ndoto hii ingekamilika. Yote ya yote ameshatupa sehemu ya ndoto yake, ametushirikisha bwana kwamba ndoto hiyo ni kumuona Haji Manara akiwa katika nembo kabisa klabu ya soka ya Yanga ambayo imeandikwa Young Africans Sports Club, ambayo ina bendera ya Afrika, ina mwenge huu hapo wa uhuru, ambayo imeanzisha mwaka 1935, wakati pia kukiwa na mipira miwili kwenye nembo hii. Sasa bwana, yanazungumza mengi sana kuhusiana na Haji Manara. Itakuwaje bwana? Kweli ukiangalia matukio yote ambayo Haji ameyafanya tangu alipokwenda, hata kwenye mkutano wake wa mwisho mbele ya waandishi wa habari aliwapongeza mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa bwana, aliwaombea dua kabisa. Unaweza kufikiria upande wa pili pengine ule mshawishi ama zile hujuma ambazo zilikuwa zinazungumzwa na Barbara Gonzalez kwamba bwana Manara anaihujumu klabu ya soka ya Simba, lakini yeye alikiri kwamba hapana, hajawahi kufanya hivyo na hana mpango ili apate nini. Sasa bwana, hizi ni timu ambazo ni timu ambazo zipo katika mtaa mmoja pale Kariakoo, sasa bwana, lakini wengine akiwa Jangwani, mwingine pia akiwa pande maeneo fulani hivi, nazungumzia pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Twiga. Umeelewa vizuri kwamba nikufahamisha kabisa, huo ndio mpango mzima hapa. Tunakupatia kabisa kuhusiana na hapa ndoto ambayo wewe unaona vipi bwana, tafsiri. Huenda hii ndoto ikawa kweli au vipi? Jamaa akaendelea kulala au hata kama hataendelea kulala Shaffih Dauda, basi wewe utakuwa unafahamu kuhusiana na hiyo ndoto kwamba Manara anahusishwa sana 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 kwa ajili ya kusherehesha ama kwenda upande wa pili. Lakini hata kama akienda vipi, cheo chake kitakuwa kile kile cha usemaji au vipi? Mbwembwe zote zile zile au vipi? Ama ni utani pia wa Shaffih kutokana na ndoto ambayo anaizungumzia yeye kwa upande wake. Tunakupa zote hizi muhimu sana kwa wakati uzipate kuelekea siku ya mwananchi, kilele cha mwananchi ambacho kitafanyika tarehe 29 kama ambavyo nimekuambia. Matukio mengi sana yatafanywa kutokana na wachezaji ambao watatambulishwa siku hiyo ndani ya club na surprises nyingine kibao, ama tutaambiwa kwamba Young Africans wanasema wana vitu maalum kwa ajili ya kuvizungumza sana siku hiyo ya mwananchi. Itakuwaje pale kwa Mkapa na hiyo mechi ambayo itachezwa? Manara anatajwa sana rafiki yangu. Kumbe malipo ni hapa hapa mbinguni, hesabu tu.